Tano umeiandaa tuwe mbele za uso wako. Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa upendeleo huu. Ninamleta kila mmoja kwenye mikono yako Baba. Tumekukimbilia uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumekukimbilia Baba ili ututoe kwenye laana. Hata leo kila mmoja analo ombi lake. Ninaomba Baba ukalisikie, umshike mkono kama ulivyomshika Petro, na ukatubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda, tumfate. Mwanakondoo ameshinda, tumfate. Ninaomba ujisikie uko nyumbani, nyumbani mwa Bwana, na jipigie makofi uliyefika, uliyefika. Leo nataka nikwambie unapokosea kwa jina la Yesu. Nikwambie nisikwambie? Mama, mbona unaongea pole pole? Nikwambie nisikwambie? Sofia, nikwambie nisikwambie? Sema kwa sauti. Mama Adolf, tukwambie tusikwambie? Haya, Mungu akubariki. Leo yuko mtumishi wa Mungu ametuma kukwambia unapokosea. Naomba umsikilize vizuri, maana ametuma na amekuja ameniambia, yani leo watanielewa vizuri. Ninaomba Mungu afungue malango. Mtumishi wa Mungu, karibu sana na Mungu akubariki. Karibu Tanzania, karibu Dar es Salaam, karibu kwetu. Mungu akubariki, karibu sana. Neema ya Bwana iwe kwako.
Haleluya. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Basi mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mkuu Pastor Kidaha kwa kunipa neema hii ya kuweza kusimama mbele yako jioni ya leo. Haleluya. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Jioni ya leo tutakwenda kujifunza somo. Tutakwenda kujifunza somo la utoaji wa zaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wa zaka na dhabihu mbele za madhabahu ya Bwana. Watu wengi wamekuwa wanalalamika kwamba hatuoni ahadi za Mungu katika utoaji. Ni kweli, inawezekana ulikuwa unatoa dhabihu zako, zaka zako, fungu lako la kumi na sadaka nyingine, lakini inawezekana hukutoa katika kutoa kuliko sahihi, kuliko elezwa katika kanuni za kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo nataka kuambia neno moja ya kwamba ninaamini maisha yako ya utoaji yanakwenda kubadilika katika jina la Yesu, na utakwenda kumuona Mungu. Haleluya! Maana Mungu ni Mungu wa utoaji. Mungu anabariki watu katika utoaji. Haleluya! Kwa sababu yeye ndiye aliyetufundisha utoaji. Amina. Alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo kama dhabihu iliyo takatifu iliyo hai kwa ajili yetu. Kisoma Yohana 3:16, Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa. Haleluya. Kumbe katika kila utoaji lazima nyuma yake kuweko na moyo wa upendo. Amina. Alipenda kwanza, alianza kupenda ndipo akatoa. Na inawezekana wewe umekuwa unatoa, lakini nyuma ya utoaji wako hakuna upendo. Haleluya. Huna moyo wa upendo. Unatoa kwa sababu labda ni kawaida, unatoa kwa sababu watu wengine wanakwenda kutoa, lakini ndani ya moyo wako hujamaanisha na kubeba upendo wa Mungu na kubeba imani ya Mungu na kwenda kumtolea Mungu zaka, sadaka na dhabihu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana kuwa ni chanzo cha wewe kutouona mkono wa Mungu na baraka za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba anayelala hebu muamshe, mwambie amka katika jina la Yesu. Amina. Amke. Kwa sababu ni katika kutoa tu ndipo tunamuona Mungu kwa mapana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo, kabla sijaanza somo langu, ninaomba nimuombe.
Mungu Roho Mtakatifu anisaidie kunena inipasavyo kunena. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako tena jioni ya leo. Watoto wako tumekusanyika chini ya dari hili, na wewe Mungu umesema tusiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya watakatifu. Baba, tuko mbele zako, tunashuka, tunanyenyekea chini ya mkono wako, e Bwana Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli akatufundishe katika habari ya utoaji, kwa sababu Mungu tunahitaji kukutolea katika mtoo ulio sahihi, ili maisha yetu yabadilike, ili maisha yetu yabarikiwe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo la somo hili ni kutaka kubadilisha kabisa mtazamo wako kwa kumtanguliza na kumheshimu Mungu katika sadaka zako. Lengo ni kutaka kubadilisha kabisa mtazamo wako kwa kumtanguliza na kumheshimu Mungu katika sadaka zako, ili Mungu apate kukuonekania. Haleluya. Lengo la pili ni kutaka ujue uhusiano wa sadaka yako na moyo wako, na uweze kujipanga vilivyo ndani ya moyo wako, kuepuka hasara ya kutoa sadaka kama Kaini na kuishia mahali pa laana badala ya baraka. Amina. Unajua kuna watu wengine wanatoa, lakini kwa sababu hawatoi sahihi na utaratibu za Biblia, anaishia kupata laana badala ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Mwanzo 4. Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 3. Tusome katika habari ya Kaini na Habel.
Imeandikwa,
Amina.
ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndiyo.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwako uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Amen.
Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Habili na Kaini walikuwa ni watoto wa Adam na Hawa. Amina. Alizaliwa kwanza Kaini, alafu akazaliwa Habili nduguye. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia Kaini yeye alikuwa anafanya kazi ya ukulima, alikuwa analima mashamba na alikuwa anapata mazao. Na Habili nduguye naye alikuwa anaufuga wanyama, anafuga mbuzi, anafuga kondoo, anafuga ngamia, na mwisho wa siku alikuwa anapata faida katika kile alichokuwa anakifanya katika ufugaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uangalie, naomba nipe masikio yako na moyo wako. Hao wawili wote walitoa sadaka mbele za Mungu, si ndio? Habili alitoa sadaka za mazao yake aliyokuwa anayafanyia kazi, na Kaini naye alimtolea Mungu sadaka ya yale aliyoyapata katika ukulima wake. Haleluya. Sasa nataka uone kwa nini Mungu alifika mahali pa kukubali sadaka ya Habili na kwa nini alikataa sadaka ya Kaini. Ndiposa nataka kuja hapo kukuonyesha. Na Mungu alisema waziwazi kwamba sadaka ya Kaini alikataa. Na ndivyo wengi ambavyo sadaka zenu zimekataliwa nyie bila kujua. Amina. Kutoa sio kwamba utoe, lakini kile kinachokusukuma ndani katika utoaji wako. Na ndio maana nimekupa habari hii uangalie, tuweze kuchambua, tujue kwa nini sadaka ya Kaini ilikataliwa na sadaka ya Habili ilikubaliwa. Mstari wa 4 unatupa jibu pale. Hebu tuende pale.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake,
Twende. Watu wazao wangapi?
wa kwanza
Wazao wangapi? Tuendelee.
wa wanyama wake na sehemu zilizonona Za wanyama.
Ndio. Hapo hapo. Na sehemu gani jamani? Ehe, tuko hapo. Kwanza Habili alimheshimu Mungu, alitoa wale wazaliwa wa kwanza wazuri wazuri. Amen. Halafu Biblia inatuambia walikuwa wamenona nona. Bwana Yesu asifiwe. Katika unono huo Mungu akaangalia sadaka ya Abeli, haikufanana na ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tofauti tu ya sadaka ya Habeli kukubaliwa na sadaka ya Kaini kukataliwa. Na Mungu akasema waziwazi kwamba Kaini, sadaka yako nimeikataa. Kwa nini? Kaini alivyokuwa amemtolea Mungu alitoa mazao. Biblia inasema mstari wa 3, alipotoa alitoa mazao ya shamba, hakuangalia ubora. Bwana Yesu asifiwe. Hapakuwa na ubora, aliona tu anatoa kama kawaida mazao ya shamba. Biblia haikutuambia ubora wa mazao ambayo Kaini aliyatoa mbele za Mungu. Mungu akaweka kwenye mizani yake, akalinganisha, akaona sadaka ya Habeli nyama zimenona. Hebu angalia utoaji wako, unatoaje? Unatoaje? Kweli unataka baraka, ni kweli, hata mimi nataka baraka, lakini mbele za Mungu heshima yangu katika utoaji ikoje? Mungu anaangalia sadaka kuliko wewe unavyoweza kudhani. Laiti ungalijua katika eneo ambalo Mungu analiangalia sana ni sadaka zako, jinsi unavyozitoa. Haijalishi, kwa maana yule mwanamke mjane alitoa vile vile. Alitoa senti ngapi? Senti 10. Ni kiwango kidogo sana. Lakini kwa nini Mungu alikikubali? Akasema huyu mama ametoa sadaka iliyo bora. Kumbe ubora wa sadaka hauko katika wingi sana wa sadaka, uko katika moyo unaotoa ile sadaka kwa jina la Yesu. Attitude yako mbele za Mungu unapoitoa ile sadaka. Unaweza ukatoa milioni na moyo ulio wazi, moyo ulio mweupe, Mungu akapokea. Na unaweza kutoa shilingi 1000, lakini kwa namna unavyomtolea Mungu, Mungu anaikataa. Tumeona mfano mzuri wa Habeli na ndugu yake. Wote walikuwa na watoto wa Adam na wote walimtolea Mungu sadaka, lakini sadaka iliyokuwa imenona, alimheshimu Mungu, akasema huyu ni Mungu, lazima nimpe vilivyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuweke sawa sawa katika habari ya sadaka, heshima katika utoaji. Unapotoka nyumbani unaenda kanisani, unakuja kwenye madhabahu ya Bwana. Hapa ndipo mahali pa makutano. Madhabahuni ni mahali ambapo panabadilishana. Mungu anakuwa hapa. Haleluya. Yaani Mungu mwenyewe mzima mzima, hapungui. Anakuwa kwenye madhabahu, anaangalia, anasubiri sadaka, anasubiri mafungu ya 10. Haleluya. Unatoaje? Amina. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na ndio maana mtu mmoja alikuwa ananiambia akasema, sasa unajua kuna watu wengine hizi hela wanazozileta kanisani sio salama. Nikamwambia unaweza kuta wanafanya biashara za haramu, biashara za ajabu ajabu. Nikamwambia wanaleta kanisani. Hata zile pesa zikija kanisani, kanisa likatumia zile pesa, hujui kwamba tutakuwa mnaingiza mapepo kanisani. Nikamwambia sikia, mimi sijali zinatoka wapi hizo hela, kwa sababu maandiko yananiambia fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Haleluya. Huyu ni muumini anakuja kanisani, anajua hela alikozitoa. Mimi najua hela ya Tanzania hii hapa ni noti ya 10,000 imeletwa. Huku alikotoka yeye anajua na Mungu wake. Lakini inapofika kanisani ni mali ya nani? Na ndio maana tunaleta sadaka, tunazipeleka kwenye nini? Madhabahu. Haleluya. Ili zikombolewe na ziombewe ziwe safi. Lakini siwezi kukataa hela, ni baraka ile Mungu ameleta kanisani, zimerudi nyumbani kwao. Haleluya. Hey. Nakataje kwa mfano? Ile hela ni mali ya nani? Ni ya Bwana. Sasa alikozitoa huko, mimi mradi kama ni mchungaji au ni nani, nasimama hapa, analeta, napokea, napeleka kwa baba. Baba, hizi pesa na dhahabu ni mali yako, zibariki, zikomboe, ziingie katika shamba, zitumike. Haleluya!
Ni heshima na moyo uliopondeka katika kutoa sadaka. Amina. Tumejifunza somo la Kaini na Habel ili kukuweka sawa kwamba unapokwenda kumtolea Mungu, heshima yako na moyo wako lazima uambatane na ile sadaka. Imani yako iambatane na ile sadaka. Sasa unapomtolea Mungu yale matoleo, Mungu ameyatakabali. Haleluya. Kwa hiyo lengo la masomo haya ni pia tuweze kuondoa dhana ya utoaji wa mazoea pasipo kuzingatia kanuni za kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuondoa utoaji wa kimazoea. Mungu hataki mazoea. Usimzoee Mungu. Muone Mungu ni mpya kila siku. Muone Mungu ni mtakatifu kila siku. Muone Mungu ni Mungu anayeweza kila siku. Muone Mungu ni Baba kila siku. Usimzoee Mungu. Hata mke ukimzoea sana mume wako ndio unaanza kumdharau dharau. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia ndoa za watu ambao wamezoeana sana. Mume amemzoea sana mke, mke kamzoea sana Mungu. Hata mume, hata heshima hampi tena. Amemzoea. Bwana Yesu asifiwe. Muone mume wako kila siku ni mpya. Muone mke wako kila siku ni mpya. Mtaishi, mtasogea, mtasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu heshima inakuja pale unapomuona mtu ameheshimika kwako. Usimzoee sana mumeo. Ni rafiki yako, ni mume wako, lakini kuna mazoea mengine ukizoea sana, ataomba mke wangu lete chakula, kile pale, kile pale, umemzoea. Mke wangu, hebu nile, mimi bado nimelala. Umemzoea. Hutetemeki tena, huogopi tena. Na ndivyo watu walivyo kanisani, wamemzoea sana Mungu, hawana hofu ya Mungu tena ndani ya mioyo yao. Haleluya. Na ndio maana nasema usimzoee sana Mungu, tetemeka na ogopa mbele zake, ni Baba. Ndio maana nimetoa mfano wa ndoa. Watu wengi wanalalamika ndoa hazijasimama, ndoa zina matatizo. Mazoea, mazoea ni mabaya. Na ndipo sana nasema mbele za Mungu kwamba ni lazima tuondoe dhana ya mazoea. Tetemeka mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana. Unapanga kesho na kwenda kanisani, chukua sadaka yako, iombe, mwambie Baba, hii ni sadaka, hii ni fungu la 10 Baba, ninakwenda kukutolea sawa sawa na neno lako. Unachukua kabahasha, unaweka vizuri kama unavyompelekea mtu mkuu. Haleluya. Wengine tuko tayari kunyenyekea mabosi maofisini, kunyenyekea watu fulani, lakini hatunyenyekei mbele za Bwana. Tumemzoea Mungu, tumemzoea sana Mungu, na ndio maana hatumpi heshima inayostahili, na ndiposa hatuoni matokeo yanayotokana na utoaji wetu. Mwingine anasubiri wakati wa sadaka, anaangalia sijui kachenji kalibaki, amenunua maji pale masafi, amenunua hili pale, akaka 500. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini angalia attitude yako. Wala hujapanga kwamba leo nakwenda kumuona mfalme, ni Bwana. Ukaandaa toka nyumbani, hata kama ni 500 basi umeiandaa, iandae toka nyumbani, ukaiombee. Bwana Yesu asifiwe. Hata uiombee sadaka yako. Tukumbuke huyu ni Mungu, ameumba mbingu na nchi, ni baba yetu, anatakiwa kunyenyekewa na hofu na kicho chetu Mungu akione. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukinyenyekea tutamuona Mungu. Anasema nawapinga wenye kiburi, lakini nawapa neema wanyenyekevu. Unyenyekevu wako uwe hata katika mipangilio yako ya sadaka zako. Kama ni fungu la 10, andaa mwezi huu nitapata hiki, nitafanya biashara, labda kitakuja hiki, lakini kiandae vizuri, ujue Mungu aona sirini. Haleluya. Mungu anaangalia sirini, wapendwa. Kwa hiyo kama tunafanya mambo na Mungu, tunafanya biashara na Mungu, tujue ni Mungu aonaye sirini, anaangalia toka ndani. Na ndio maana Yesu aliona moyo wa yule mama, akatoa senti 10. Yesu akasema ametoa kingi huyu mama. Wengine wametoa katika ziada. Unakuta mtu anasema, mke wangu tumefanya mambo mengi, kumebaki kitu gani? Imebaki shilingi 100,000. Hebu mpelekee Mungu kanisani. Ziada. Tena Kwa kiburi kabisa, mabaki pelekea Mungu. Wewe utaona baraka za Mungu, huwezi kuziona kwa sababu Mungu ni wa kuheshimiwa. Hata huko nyumbani yupo, popote ulipo Mungu yupo, anaona yaliyo ndani, anaona unavyopanga mipango yako ya utoaji. Haleluya, tuko pamoja wapendwa. Sasa tutakwenda baadaye katika masomo yetu haya kuomba toba na rehema, sio leo. Tukimaliza somo tutamwambia Mungu, ninajua neno hili linapopita unaona kabisa kuna mahali sikutembea sawa sawa katika utoaji wangu. Amina. Tutamwambia Mungu achilie rehema. Tutamwambia Mungu tunatubu katika utoaji, haukuwa sawa sawa, hatukukutolea vilivyo bora Mungu, tulikutolea mabaki Mungu, tulidharau. Mungu atatusamehe, tutaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia kama Mungu atatupa neema ya kukutana hapa tena, tutashuhudiana makuu. Aliyekuwa hana kazi atapata kazi. Aliyekuwa hana mke atapata mke. Aliyekuwa hana mume atapata mke. Aliyekuwa hana mitaji itapatikana humo. Tumempa heshima mfalme. Kwa nini Mungu asitende? Bwana Yesu asifiwe. Na kuweka sawa katika habari ya utoaji. Kwa hiyo utoaji ulio bora ni mlango wa mafanikio na uponyaji wa kimwili na kiroho. Kuna mambo mengine yanafanyika katika utoaji tu. Unatoa sawa sawa, Mungu anakubariki. Na baraka maana yake ni mafanikio katika maeneo yote ya maisha yako, hata kwenye uponyaji, utoaji upo. Amina. Tunamkumbuka Dorcas. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 36. Nitakwambia sadaka ilivyo na nguvu hata kufufua, sadaka ilivyo na nguvu hata kumponya mtu. Kuna magonjwa mengine yameng'ang'ania kwa sababu wewe ni mchoyo tu, wewe ni mnyimi tu, huna kichwa cha kumtolea Mungu. Kumbe haya magonjwa ulionayo yangeondoka na siku nyingi katika utoaji. Wewe unangoja mpaka pastor asimame hapa, katika jina la Yesu navunja. Kumbe kuna mambo mengine utoaji tu unayaondoa. Haleluya. Hey. Hizo laana nyingine zinaondoka kwenye utoaji. Mtolee Mungu vizuri uone. Tutashuhudiana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Aliyepata some. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36.
Imeandikwa, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
Amina. Yafa, Tabitha, Dorcas huyo.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Unaona tabia yake, tunaona sadaka alizozitoa. Ehe, tuendelee.
Ikawa siku zile akaugua, akafa.
Akaugua, akafa.
Hata walipokwisha kumwosha, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba.
Ndio.
Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Tumesikiliza vizuri. Eti jamani, mbona mjachangamka? Mnitie moyo jamani. Tuko pamoja. Tunaelewa kitu, tunapokea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umuone mwanamke Dorcas. Biblia inazungumza habari ya Dorcas, alikuwa na matendo mema, lakini nyuma ya matendo mema alikuwa anatoa sadaka sana. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya Dorcas. Siku ilipotokea Dorcas amefariki. Na kwanza Dorcas kabla hajakuwa na matendo mema alikuwa na biashara ya kuwashonea nguo wakina mama wajane. Amina. Alikuwa anawashonea nguo wale wamama walikuwa wanapendeza, wake za Yesu wale walikuwa wanang'aa, Wajane wakalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipokuja akasimama, akamfufua yule mama, akasimama Dorcas akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama kwa matendo yake ya sadaka aliyokuwa anayatoa, Roho Mtakatifu akamgusa Petro, akasema yule mama kwa mambo aliyokuwa anayafanya, kwa matendo yake mema na sadaka zake, aendelee kuishi. Haleluya. Nataka nikuonyeshe wewe ambaye uko katika hali ngumu, afya yako imekuwa mgogoro, ninakwambia anza kumtolea Mungu sadaka, hata huo ugonjwa unaondoka kwa jina la Yesu. Hizo ndio baraka za utoaji. Anarejeshiwa maisha kwa sababu matendo mema, utoaji, sadaka nyingi. Haleluya. Sasa wewe ambaye bado moyo wako uko mgumu kutoa na kumtolea Bwana, utakosa hizi fadhila. Haleluya. Hebu leo amua kubadilika kwa jina la Yesu. Hili neno linapopita likubadilishe kwa jina la Yesu. Ndiyo, tunahitaji kumuona Mungu. Kiu ya kila mmoja ni kumuona Mungu akiingilia kati maisha yake, akimbariki, akimfungua. Lakini kuna eneo ambalo tulikuwa tumelisahau sana. Tumekuwa tunafunga sana, ni kweli, lakini utoaji je? Au hatukufikiri kwamba utoaji unaweza kumtoa mtu katika vifungo, katika mauti, katika tabu? Haleluya! Mtu mwingine anaitwa Kornelio. Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nataka kukuonyesha mifano halisi.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Kaisaria huko, ndiyo, ndiyo, mtaua huyo, mchaji wa Mungu, na nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Unaona hapo? Ona hapo. Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi,
na kumwomba Mungu daima.
Na kumuomba Mungu daima.
Akaona katika maono waziwazi kama saa
Sadaka inaleta nini? Maono. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inaleta maono. Wewe ambaye maono yamekata, wewe ambaye ndoto nzuri za mbinguni zimekata, hebu anza kumtolea Mungu, maono yatakuja kwa jina la Yesu. Kornelio aliona maono, aliona maono. Tabia yake ilikuwa anaomba na alikuwa mtoaji. Tuendelee dada.
Amen. Akaona katika maono waziwazi
Yalikuwa waziwazi. Wengine mnaona maono lakini sio waziwazi, si ndio? Hata ndoto unaota hukumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutengenezee njia ya kuona maono waziwazi, ya kumuona Mungu akisema na wewe, ya kuona mafunuo, utoaji na kutenda matendo mema na kumcha Mungu. Mungu atakuonyesha maono waziwazi, hayana chenga. Kuna watu wengine wanaota wanasema, jana sijui niliota nini jana, sijui kitu gani, nikaona wiki imeenda, shangazi kaja, alafu nani, hela zilikuwa zimekuja zika, yaani maono hayaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu anaona maono waziwazi kwa sababu ya tabia yake ya utoaji. Haleluya. Tuendelee.
kama saa 9 ya mchana,
Tena sio usiku basi, saa 9 mchana mtu anaona maono, mtu anaona vision. Mungu anamwekea vitu vimekuwa wazi kabisa katika jina la Yesu. Na mimi naamini kwamba ndio hitaji la wengi, tuone maono, sio mpaka tulale, tuone maono waziwazi. Mungu anaongea na wewe nini? Kesho kuna nini? Taifa linaendelea kwenye lipi? Kanisa limesimamia wapi? Wewe huoni kwa sababu hutoi. Bwana asifiwe. Tunapata majibu hapa hapa kupitia Injili. Kuna mambo yamefichwa kwetu, hatutoi, hatubariki Mungu, hatuangalii wengine. Mungu anasema maono yatakuwa wazi kwako. Tena sio maono ya usiku, ni ya mchana, saa 9. Haleluya, haleluya, amen. Tuendelee msomaji wangu.
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Kornelio ndiyo
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
akasema,
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ngoja kwanza, una uhakika gani kama sala zako na sadaka zako zinafika mbele za Mungu kama malaika wa Bwana hajakufunulia? Unaweza Unakuwa unaomba, lakini je, vinafika? Hilo ndio swala. Vinafika kwa Mungu? Lakini kama wewe utakuwa ni mtoaji kama Kornelio, anaambiwa sala sadaka zimefika mbele za Mungu na zimekuwa nini? Ukumbusho. Jamani, mimi natamani, sijui wewe, haleluya, sijui wewe kama unatamani kama ninavyotamani mimi, sala zangu na maombi yangu yafike mbele za Bwana na sadaka zangu Mungu azitakabali. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zifike, maombi yafike. Lakini maombi mengi yanaishia kwenye mbingu, sijui ngapi, hayafiki hata kwa Baba. Majibu huwezi kupata kama Mungu hajapokea maombi yako, hajapokea sadaka. Utapokea nini ndugu yangu? Haleluya. Utapokea kitu kwa sababu hayajamfikia mwenyewe kutoa majibu. Utazunguka mbuyu sana. Sema nimezunguka sana mlima huu jamani, sijaona kitu, kwa sababu wewe hujajipanga. Haleluya. Mwambie mwenzako jipange katika habari ya utoaji. Utamuona Bwana. Utamuona Bwana. Haleluya. Tumalizie msomaji wangu.
Mstari wa 5. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia yakupasayo kutenda.
Basi atakuambia ya kupasayo kutenda. Angalia Mungu anavyojishughulisha. Huyo mtu anapewa muongozo wote, nini anapaswa kufanya, atamuona nani, nani atamsaidia, kwa sababu tu ametoa na sadaka zake zikapata kibali, zikawa manukato mbele za Bwana. Mungu akaridhia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekupeleka katika habari ya Kaini na Habel kukuonyesha kwamba ile sadaka ya ule unono wa yale mafuta yalienda mbele za Bwana, na Bwana alivyonusa harufu nzuri akasema, hii sadaka hii sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali Mungu atingishe miguu aseme, ni nani huyu mwenye hii sadaka? Ni nani huyu mwenye hii sadaka? Malaika peleka msaada haraka. Bwana Yesu asifiwe. Malaika aenda kamfungue haraka. Malaika peleka maono. Malaika peleka, peleka, peleka chakula. Siwezi kukubali huyu mtu alale njaa. Bwana asifiwe. Kuna aina mbili za matoleo. Kuna matoleo ya fungu la kumi na sadaka. Katika utoaji wa kibibilia kuna matoleo ya fungu la kumi ambalo ni kile kikumi tunachotoa, na kuna sehemu ya kumi ya mapato, na sehemu nyingine ya matoleo ni sadaka. Kwa hiyo sadaka sio fungu la kumi. Fungu la kumi ni kitu kingine na sadaka ni kitu kingine, lakini vyote vina ulazima katika ufalme wa Mungu. 10% imezungumzwa katika Malaki 3 mstari wa kwanza mpaka wangapi? Wa 3 mpaka 10. Hebu soma tuone katika fungu la kumi kuna nini? Kuna baraka zake pale ambazo wengi tunaponyima Mungu fungu la kumi tunakosa, tunapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tunakuwa wezi. Unajua mwizi, kuitwa mwizi ni kitu kigumu sana, lakini Mungu ametaja mwizi, yaani wewe unaiba.
Imeandikwa, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Nataka pale anaposema nyinyi mmeniibia mimi, Malaki 3
Hapana, kwanza mstari wa 8.
Wanane mpaka wa 10 ya.
Imeandikwa, Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Yameandikwa.
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mwasema tumekuibia nini Mungu?
Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaturuhusu kumjaribu katika utoaji, anakuruhusu na anasema atafungua madirisha ya mbinguni, atamwaga.
Bwana Yesu asifiwe. Baraka zitamwagwa kama tutamtolea Mungu. Mungu anataka chakula chake kikae katika nyumba yake. Chakula. Mungu anaita hiyo sadaka yako, hiyo zaka yako ya fungu la 10 ni chakula. Sasa tunamnyima Mungu chakula. Haleluya. Anasema kiweko chakula katika nyumba yangu. Kumbe tumefanya Mungu akae na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakubaliana. Tumefanya Mungu akae na njaa, tumemnyima chakula, si ndio? Kwa sababu hatutoi fungu la 10, Mungu anasema amekosa chakula kwenye nyumba yake. Kwa hiyo atatulaani. Iko laana ya kutomtolea Mungu fungu la 10 iko juu ya watakatifu wengi. Na ndio maana nimesema mwisho wa somo hili toba na rehema. Haleluya. Hiyo laana iondoke ya kumuibia Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutomtolea Mungu ni mengi. Lakini nataka kusoma Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Madhara ya kutomtolea Mungu ni mengi sana. Kutompa Mungu sadaka ni mengi sana. Lakini tusome Hagai. Tuone dhara moja kubwa katika kutokumtolea Mungu. Hagai 1 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Amen. Imeandikwa, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Sasa asema hivi, zitafakarini njia zenu, zitafakari kwanza.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo.
Mnakula lakini hamshibi.
Mbona hamshibi lakini mnakula? Mungu anawauliza hivi, kula mnakula, mbona mnenepi? Mbona hamshibi nyinyi? Haleluya. Tuendelee.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Hamkujazwa na vinywaji.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Hakuna aonaye moto.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Ngoja kwanza. Anasema sio kwamba hatupati mishahara, sio kwamba baraka haziingii, lakini kana kwamba mtu amechukua ile baraka akaweka kwenye mfuko uliofanyaje? Uliotoboka toboka. Jamani, baraka zikiingia kwenye mfuko uliotoboka zitakaa. Sasa Mungu anafananisha mtu ambaye hamtolei. Anasema kwamba ni kana mtu ameweka hela kwenye mfuko alafu ule mfuko umetoboka. Ndio hii tunaitembea katika laana. Jamani, mimi jana tu nilikuwa na hela mwenzako, nimechukua kwenye vikoba 500,000, lakini hapa ninavyokuambia hata sijui nilichofanya. Tupo hatupo? Tupo akina mama. Nimechukua sijui mkopo sijui wa sako sijui wapi milioni 1, lakini nikikwambia nilichotumia kilichobaki, ukiniuliza nimefanya nini la maana, wala hakuna. Ndio hii laana inayozungumzwa hapa. Nitakwenda kusema kidogo kuhusu kwa nini tunatoa. Inawezekana huwezi kufahamu kwa nini tunamtolea Mungu, kama kweli ziko sababu za kumtolea Mungu. Namba 1, kwa nini tunatoa sadaka na dhabihu? Kwanza ni agizo la Mungu. Kutoa dhabihu, zaka na sadaka ni agizo. Mungu ameagiza hivyo. Kumbukumbu 16, 16, 17.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Kumbukumbu la Torati 16, 16, 17. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Hapo hapo. Bwana asifiwe. Jamani, mimi sijasema hilo. Anasema na wala wasitokee nyumbani mwa Bwana mikono nini?
Mitupu.
Mitupu. Unaona hicho kitu? Mikono mitupu. Mungu anasema wasionekane. Sio wasije tu, lakini hata kuonekana mbele za Mungu mikono mitupu, Mungu anakataa. Kwa nini? Mungu anataka kukubariki kwa kile ambacho unakwenda kumtolea. Kwa hiyo ni agizo la Mungu kutoingia nyumbani kwake ukiwa na mkono mtupu. Hata Waswahili wanasema mkono mtupu haufanye nini jamani? Oh, ulambo, itaulamba wa kazi gani hauna kitu? Mungu ndio zaidi sasa hataki. Anasema usiingie. Unaona hilo agizo sio langu, la Mungu. Kwa hiyo inabidi ujitahidi hata kama Baba, mwambie Baba, andiko linasema nisiingie nyumbani kwako mikono mitupu. Sasa leo hii naingiaje nyumbani kwako Mungu? Sina hata sadaka ya kukuletea. Mungu atafanya kitu ukiwa na hiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Baba. Pointi ya pili, kwa nini tunatoa? Ni upendo kwa Mungu. Ni upendo kwa Mungu. Tunamwonyesha Mungu upendo wetu kwake tunapotoa. Tusome Mithali 3 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Imeandikwa, Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Imeandikwa. Unaona eh? Kumbe kumtolea Mungu ni kumheshimu. Anasema mheshimu Bwana kwa nini? Kwa mali yako na kwa malimbuko ya nini?
Ya mali yako yote.
Ya mali yako yote. Mheshimu. Kumbe kutoa, tumesema kwamba tunatoa kwa sababu tunampenda na kumheshimu Mungu. Na yeye amesema kwenye Mithali 3:9 mpaka 10, tunamheshimu kwa mali zetu. Kumbe unapomtolea Mungu, Mungu anasema huyu mtu ananiheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi nyingine kwa nini tunatoa ni hitaji la madhabahuni. Unajua madhabahu inakula nini? Hii madhabahu hii hapa hii. Madhabahu yenye nguvu ni madhabahu inayokula sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kafara kubwa, madhabahu inakuwa na nguvu. Si upande wa giza tu, hata upande wa nuru. Hii hapa unono wa ngano ndio unaishibisha. Unaposema madhabahu ina nguvu, inakula sana kafara. Bwana asifiwe. Na kafara ya madhabahu ni sadaka, ni mafungu yako ya kumi. Unapojitahidi kutoa, hii madhabahu inakuwa na nini? Na nguvu. Unaimarisha madhabahu. Haleluya! Si katika ulimwengu wa giza tu, hata ulimwengu wa nuru. Madhabahu yoyote ukisikia ina nguvu, inakula kafara ya sadaka. But the more unatoa, hii inaimarishwa. The more unatoa, inaimarika. Na upande wa giza nao ni vile vile. Kama nilivyosema, ukisikia madhabahu fulani na nguvu, kafara hazikomi. Mang'ombe yanachinjwa, madude, mangamia, manini, kuimarisha nguvu ya ile madhabahu. Na ndio maana madhabahu na madhabahu zikikutana, madhabahu yenye nguvu ni ile inayoshiba kafara za sadaka zake. Na ndio maana madhabahu ya Yesu Kristo ina nguvu kwa sababu alichinjwa. Hey, haleluya! Alichinjwa. Ndio siri ya nguvu ya madhabahu ya Yesu Kristo. Alichinjwa kama sadaka ya kuteketezwa. Alipokuwa msalabani, ile ilikuwa ni kafara. Mungu alitoa ile kafara ili madhabahu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko madhabahu zote. Vinginevyo hizi madhabahu za mapepo, majini zingekuwa zinatupiga ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asante Yesu kwa sababu ya madhabahu ya Yesu Kristo yenye nguvu ambayo imeshiba unono wa damu ya Yesu. Kwa hiyo kama tunataka kuimarisha madhabahu, sadaka. Tutoe sadaka, tutoe malimbuko, tutoe mafungu ya kumi ya kutosha, tuinoneshe madhabahu. Kwa hiyo ni hitaji la nini? La madhabahu. Ndio maana tunatoa. Haleluya. Siri ya nguvu ya madhabahu na madhabahu ni kafara. Popote, nenda kokote, upande wa giza, upande wa nuru. Kuna watu wanatoa, kuna watu wanaomba, madhabahu inakuwa na nguvu. Pointi nyingine ni kwamba ili tupate thawabu au baraka za Mungu, ili tupate baraka na thawabu za Mungu, tupate thawabu za kiuchumi, baraka za ndoa, baraka za uzao na afya pia. Ndio maana tunamtolea Mungu. Pointi ya mwisho, tunatoa kwa sababu vyote ni mali ya Bwana. Amina. Tunatoa kwa sababu vyote ni mali ya Bwana. Hiyo ni pointi nyingine kwa nini tunamtolea Mungu. Pointi ya mwisho nataka kumalizia, katika utoaji wako unatakiwa utoeje? Malizia hapo, alafu nyingine tunaenda kuangalia za sadaka kesho. Unatoaje? Pointi ya kwanza, unatakiwa utoe kwa imani. Utoe kwa imani. Pointi ya pili, utoe kwa furaha. Wagalatia 6 mstari wa 7. Unapomtolea Mungu, toa kwa imani, toa kwa furaha.
Na ndio maana kuna wengine wanacheza hata wanapokwenda mbele za Bwana, anaenda kutoa sadaka, anacheza, anaimba kwa furaha. Sio mtu anakwenda ameshika sadaka, kanuna huyo anaenda kumtolea Mungu sadaka. Wewe toa kwa furaha, upate kibali mbele za Bwana. Usije umenuna, umegombana huko nyumbani, ache pale kwenye geti pale, yale yote mauchungu weka pale. Njoo nyumbani kwa Bwana na furaha ili upate baraka. Bwana asifiwe. Uje kwa furaha. Nimalizie na makundi ya watu ambao sadaka zao hazipati kibali. Yako makundi fulani makanisani humu ya watu ambao sadaka zao hazipati kibali. Kundi la kwanza, wanaotoa kwa kulazimishwa. Amina, amina. Ukianza kutoa kwa kulazimishwa, wewe uko katika kundi la watu ambao hupati kibali. Kundi lingine, wanaotoa kwa kufuata mkumbo. Anaona sasa hapa nisipotoa, nisipoinuka hapa hawatanielewa. Kwa hiyo kwa sababu mstari huu umeshapita na ule wa kwetu unafuata, ngoja niende. Au ni bendera kufuata upepo. Anafuata mkumbo, lakini ndani ya moyo wake hana nia ya kutoa. Anaona nitaonekanaje? Yaani watu wote mstari wa kwanza wametoa, wa pili wametoa, huu wa tatu sijatoa. Hebu ngoja tu nitoe chochote. Anatafuta kishilingi elfu ngapi kimejikunja kunja, anakuja na yeye anatupa kwenye kikapu cha sadaka. Ndugu, utapata baraka. Kuna wengine wanatoa kwa bajeti au wanamwekea Mungu Roho Mtakatifu mipaka, au pia ni kundi hilo la kutokupata, wasiweza kupata kibali mbele za Bwana. Yaani wao wanamwekea Mungu bajeti, hawataki kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini, kwamba mwezi huu lazima nitoe 10,000. Hii ni 10,000 tu lazima nitoe. Hata Mungu akimsemesha Bwana, sawa ni 10,000 lakini toa, nenda maili nyingine, toa laki. Anampinga Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza kutaka kutoa amount fulani ya pesa, lakini baadaye sauti nyingine ya Mungu inakuja. Hiyo 10,000 hapana. Hebu toa 100,000. Mimi huwa inanitokea saa nyingine kabisa, unasema nitoe labda 20,000. Baadaye unapanga hiyo, Mungu anakuambia toa 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Usimwekee Mungu mipaka anapozungumza na wewe. Kundi lingine la watu ambao sadaka zao hazipati kibali mbele za Mungu, wanaotoa kwa mashindano ili aonekane. Wapo makanisani, hawapo? Upendo Mungu anautafuta katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo, Mungu wangu awabariki sana. Tukipata neema tutaendelea kujifunza. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Tumtukuze Mungu kwa makofi. Mungu aendelee kutusaidia. Tunahitaji msaada wa Mungu tunapoitwa leo. Tukae machoni pake, mezani pake, tule na kunywa, tuweze kutembea katika njia za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, sifa na heshima na shukrani nakurudishia Mungu wangu. Asante kwa neno lako jioni ya leo Baba, tumelipokea, tumejifunza Mungu wa rehema katika habari ya utoaji. Mungu, ninaomba utusaidie, maana pasipo wewe Baba hatuwezi lolote, lakini Mungu, kwa msaada wako tutasimama, tutafanya yale ambayo Baba umetuelekeza, umetuagiza Baba. Tunaomba neema ya kuwa watii katika neno lako. Jehova, msaidie mama yule, Jehova msaidie baba yule, Jehova msaidie kijana yule, anatamani kuona mafanikio, anatamani kuona upenyo, anatamani Mungu kupokea baraka za aina mbalimbali. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu tunajiachia mikononi mwako. Amen. Mungu awabariki sana.